Wanasema ukimuona kobe ameinama kuna mambo mawili, huenda anainama kwa sababu hataki shari au ameinama kwa sababu anatunga sheria. Tulileta taarifa hapa ambazo zilikuwa zinahusiana na Ukraine kufanya mashambulizi pale nchini Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS ambayo yanatengenezwa nchini Marekani, na Ukraine walifanya mashambulizi hayo katika ardhi ya Urusi. Baadaye tukaona matamshi ambayo yalitolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi, ambao wao walideclare pasi na shaka kwamba watafanya malipizi kisasi kabisa. Na baadaye tukaona rais wa Marekani mteule wa 47 Bwana Donald Trump Jr., yeye akatoa tamko lake kwamba kitendo ambacho kimefanywa na serikali ya Ukraine ni makosa, makosa, makosa kabisa. Sasa taarifa ambazo tumezipokea hapa ni kwamba jeshi la Urusi limejibu kwa kufanya mashambulizi makubwa nchini Ukraine mara baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS. Jeshi la Urusi kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi limefanya mashambulizi makali makubwa dhidi ya maeneo muhimu ya Ukraine kama jibu kwa shambulio la jeshi la Ukraine kwa kutumia makombora ya ATACMS kutoka Marekani dhidi ya uwanja wa ndege wa kijeshi huko Taganrog. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi Disemba 13, 2024, ambapo inaelezwa kwamba mashambulizi haya yamefanya kwa kutumia silaha zenye ufanisi mkubwa ambazo zinapiga umbali mrefu, lakini pia zinaweza kupiga kutoka angani na majini pamoja na droni za kivita, huku taarifa ikisema tumefikia malengo ya mashambulizi, vitu vyote vimeharibiwa. Ilisomeka taarifa hiyo ambayo inatoka katika Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Mashambulizi haya yameripotiwa nchini kote Ukraine leo tarehe 13 mwezi wa 12 na yamesababisha uharibifu mkubwa katika miundombinu ya nishati na umeme umekatika karibia 50% ya taifa la pale Ukraine. Miundombinu mikuu ya nishati katika maeneo yote ya Ukraine imekumbwa na shambulio hili kubwa, imesema Wizara ya Nishati ya pale Kiev kupitia kwa Waziri German Galushchenko, ambapo wahandisi wa nishati wanaendelea kufanya kazi ili kupunguza madhara ya mashambulizi hayo yaliyofanywa na Urusi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimechapishwa ni kwamba milipuko imesikika kule Odessa, Ivano-Frankovsk pamoja na maeneo mengine, lakini mashambulizi pia yameripotiwa katika mji wa Borish katika mkoa wa Ivano-Frankovsk, na huko kulikuwa kuna mitambo muhimu kabisa ya kuzalisha umeme pale nchini Ukraine. Vyombo mbalimbali vya habari pale nchini Ukraine vimeripoti kukatika kwa umeme katika jiji kuu la Kiev, Odessa pamoja na maeneo mengine. Wakati kwenye mkoa wa Ternopil karibu 50% ya wakazi kwa hivi sasa hawana umeme kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Wakazi wa mkoa wa Kharkov nao wameripoti kuona makombora yakielekea katika mkoa wa Dnipro au Dnipropetrovsk, ambapo huko kuna kituo kikubwa kabisa cha umeme ambacho nacho pengine kinaweza kikashambuliwa. Taarifa nyingine zinaeleza kwamba jeshi la anga la pale Poland limesema limepeleka ndege zake katika eneo la mpaka kama majibu kwa mashambulizi ya makombora ya Urusi nchini Ukraine.
Шведы. Швеция. Шведские патроны? Да, шведские, шведы.
Hadi hivi sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatangaza ni madhara kiasi gani ambayo Ukraine wanaweza kuwa wamepata.
Вот такие вот. Они, конечно, прикольные, красивые. Но толку от них.
Mashambulizi haya yanaripotiwa siku mbili tu baada ya Ukraine kupiga makombora 6 ATACMS ambayo yalitolewa na Marekani kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa kusini wa Taganrog ndani ya eneo ambalo linatambuliwa kimataifa kama eneo la Urusi.
Да, можете зайти.
Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, makombora mawili yalipigwa chini na mengine yalielekezwa sehemu ambayo ilikuwa siyo tageti yao, na mabaki ya makombora hayo mengine yalisababisha majeraha na uharibifu mdogo wa majengo mawili pamoja na magari kadhaa. Alhamis, msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye alitoa majibu kwamba majibu ya Urusi kwa shambulio kwenye eneo la Taganrog kwa kutumia silaha ambazo zinatolewa na Magharibi yatatolewa kwa wakati na kwa njia inayofaa, lakini walikuwa hawajasema
От них косят, от них работают, от них обеспечение все от американцев.
А, да, американская тоже.
kwamba ni namna gani wanaweza wakatandika katika maeneo hayo.
Вот это трофей иностранный, то есть американский, натовское орудие, которое полетит обратно в противника.
Sasa baada ya mashambulizi haya ya Urusi ambayo hadi hivi sasa mengine yanaendelea, tumeona taarifa ambayo imechapishwa na Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kupitia katika ukurasa wake wa X pamoja na Telegram, akilani mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi.
Это что вообще такое? Это одноразовый выстрел. Противопехотно, противотанковое, ну, в любых случаях она
Nikinukuu kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky, anasema Leo Disemba 13, Urusi imefanya tena mashambulizi makubwa kwa kutumia makombora dhidi ya Ukraini. Wamerusha makombora 93 ikiwa ni pamoja na makombora ya miondoko na yale ambayo yanafanania na ballistic na kutumia takriban droni 200 kama sehemu ya shambulio hilo. Hii ni kauli ya Bwana Volodymyr Zelensky. Anasema kwamba hili linakuwa ni moja ya mashambulio makubwa kabisa katika miundombinu ya Ukraini. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuzuia makombora kadhaa, ikiwa ni pamoja na makombora 11 ambayo yalidondoshwa na ndege za kivita za kisasa za F-16. Hili ni wazo la Putin la mpango wa amani kuharibu kila kitu. Hii ndiyo maana anaweza kuona mazungumzo hayana maana kabisa. Hivi ndivyo Putin anavyoweza kutishia mamilioni ya watu. Hana mipaka katika kiwango cha kurusha makombora umbali au upatikanaji wa vifaa ambavyo vinahitajika katika utengenezaji wa silaha zao. Anaandika hivyo Bwana Volodymyr Zelensky. Kwa mujibu wa Bwana Volodymyr Zelensky, angalau moja ya makombora ambayo yametumika na Urusi yametengenezwa Korea Kaskazini, jambo ambalo linaonyesha ushirikiano wa kimataifa wa jeshi la Urusi na watu wa Korea ya Kaskazini. Zelensky ameiomba dunia kutoa jibu kubwa kutokana na shambulizi hili ambalo limefanywa na serikali ya Urusi, akisisitiza kwamba Putin anaendelea kufadhili mashambulizi haya kwa kutumia mapato kutokana na mauzo ya mafuta. Hapa nafikiri anajaribu kuizungumza Ujerumani ambayo imeendelea kuwa mnunuzi mkubwa kabisa wa mafuta yanayotoka pale nchini Urusi. Anasema mafuta yanampa Putin pesa za kutosha kuamini kwamba hawezi kushtakiwa. Dunia inahitaji jibu kubwa, jibu kubwa kwa shambulio kubwa. Ni hili tu ambalo linaweza kuzuia ugaidi wa Bwana Vladimir Putin, anaongea hivyo. Rais ameongeza kwamba ni vikwazo vikali pamoja na msaada wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutoa mifumo ya ulinzi wa anga kama Patriot peke yake ndiyo ambayo inaweza kumzuia gaidi Bwana Vladimir Putin. Sasa tunajiuliza hapa anataka Patriot za aina gani? Maana yeye kila alichokuwa anakiomba Bwana Volodymyr Zelensky anapewa. Aliomba hizo Patriot akapewa, akaomba zile ATACMS akapewa, akaomba zile Storm Shadow akapewa, akaomba zile F-16 akapewa, akaomba pesa billions of billions ya dola amepewa. Sasa hivi anasema anahitaji tena Patriot nyingine. What a miss. Anasema kama viongozi wanamuogopa au wanaogopa kumjibu Bwana Vladimir Putin, maana yake wamezoea ugaidi. Putin anaona hili kama kibali cha kuendelea. Tunahitaji Patriot kwa ajili ya kushusha makombora haya na kuthibitisha kwamba ugaidi hauwezi kufanikiwa. Vikwazo dhidi ya Urusi kwa vita ni lazima viwe vikali ili kuathiri moja kwa moja uzalishaji wao wa makombora. Zelensky anasema kwa maneno hayo, anasema Vladimir Putin hawezi kuzuilika kama hatopigwa. Ni kauli hii. Anasema dunia inaweza kusitisha huu wazimu, lakini kwanza ni lazima isitishe wazimu kule Moscow ambapo kumekuwa na maagizo ya kigaidi kwa zaidi ya miaka 20. Nguvu inahitajika. Ukraine inashukuru kwa kila mtu ambaye anatusaidia, lakini ni lazima mjiandae zaidi. Asubuhi ya Disemba 13 Urusi imefanya hayo mashambulizi na waziri wa nishati German amezungumza, lakini hadi hivi sasa tunaendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea huko. Tunaambiwa pia kwa mujibu wa takwimu au taarifa ambayo imetolewa na DTEK, wanaripoti uharibifu katika eneo ambalo pia pamekuwa pakitumika kuzalisha joto kwa ajili ya watoto. Waziri wa mambo ya nje wa pale Ukraine Andriy Sybiha yeye aliomba magharibi kutoa dharura ya mifumo 20 ya ulinzi wa anga pale nchini Ukraine. Sasa tunasubiria tulione na hilo ili tuone hao watu wa Ukraine hata wakipewa hizo mambo watafanikiwa kuidurufu Urusi au Urusi itaendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.